Tukizungumzia vituo vya kutolea huduma za afya tunavyo jumla ya 438 ambapo serikali ina jumla ya vituo 288 na sekta binafsi vituo 150. Kama nilivyosema, serikali ya awamu ya tano imeongeza vituo 23 vya kutolea huduma za afya mkoani Morogoro kwa kipindi cha miaka mitano, ambapo jumla ya shilingi bilioni 12.2 zimetolewa katika halmashauri zetu. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya kutosha kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupima afya zetu ili tuweze kujua hali iliyopo katika masuala ya ukimwi. Na kwa kuzingatia hilo, kwa muda mfupi ambapo tumeanzisha maadhimisho haya ya siku ya ukimwi duniani, sisi wana Morogoro tulipiga kambi hapa Mafiga kuanzia tarehe 29 mwezi wa 11 hadi leo tarehe 1 mwezi wa 12, na hamasa imeendelea kutolewa kwa wananchi mbalimbali ili wajitokeze kupima. Kwa muda huu nilioutaja hadi hivi leo, jumla ya wananchi 299 wamejitokeza kupima afya zao katika viwanja vyetu vya hapa Mafiga. Fagilia sana mwitikio mzuri wa wananchi. Na katika mwitikio huu kuna kundi naomba niwapongeze sana, wako mstari wa mbele, ni jeshi kubwa siku zote. Katika jumla ya waliopima 299, akina mama ni 205 na wanaume ni 94. Tuwafagilie sana akina mama. Akina mama kwa kweli wamekuwa ni mwongozo katika familia zetu, na ndio maana wamejitokeza kwa wingi kuweza kujua hali zao. Lakini pamoja na kujitokeza kwa wingi namna hiyo, niwape habari nzuri za matokeo yaliyopatikana. Niseme nisiseme? Da, hii ngoja ninyamaze tu, nitaifikisha kwa mkuu wa mkoa aliyenituma, atakuja kusema mwenyewe. Kwa sababu matokeo yaliyopatikana ni matokeo ya ajabu kweli kweli, lakini yanatia matumaini kwa jamii ya Wanamorogoro. Jumla ya waliopima 299, ambapo wanawake ni 205 na wanaume ni 94, waliokutwa na maambukizi kwa upande wa wanawake ni mwananchi mmoja pekee kati ya wale 205 waliojitokeza. Lakini kwa upande wa wanaume pia ni mwananchi mmoja pekee. Hii takwimu inatufundisha nini wana Morogoro? Ni kwamba kumbe tusiogope kujitokeza kupima ili kujua hali yetu ya afya. Na kama mlivyoona huko tulikotoka, takriban watu 300 wanajitokeza kupima, tulitarajia nusu ya wahusika basi wawe na maambukizi. Hivyo matokeo haya ni kiashiria kwamba wana Morogoro tujitokeze katika vituo vya kupima ili kusudi pale itakapobainika tuweze kupata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, tuanze matibabu, na pale ambapo itabainika kwamba hatuna maambukizi tuweze kuzingatia misingi ya kuepuka zaidi hali hiyo.